Hata TF3 wameichukua wanayo wao,
Yeah, PFC ilijaza usiku ule ule wakaondoka nayo polisi hao.
wakaondoka nayo.
Wakati vurugu inatokea nani alikuwa hapa? Mwenyekiti amesema alipigiwa simu.
Yaani kuna wakati fulani kuna vijana walikuwa kule mlimani kule juu, sasa wakawa wanateremka chini. Sasa sijui walihisi wanataka kupanda huko juu, sijui, lakini nilichoona ni purukushani. Purukushani, wakakimbia wakaenda huko chini, wakakimbiza watu, watu wakaenda huko chini. Sasa huyu wamekuja kumpiga wakati wametoka chini huko juu, wakapaki gari kama ilivyo ilipaki hivi, wakateremka sasa, wakaanza kutafuta watu huku. Sasa vijana wakakimbilia huku, walipoona watu wako humu ndani, ndio mmoja akateremka kuja maeneo haya, ndio akarusha risasi kuja.
Baada ya kuwa purukushani zimeanza kutokea, zilitokea mapema kuanzia kwenye mlima ambao uko uwanjani pale. Baada ya kufika hapo, maskari wanaanza kupiga mabomu yao majozi kuja huku. Baadaye gari zikatoka pale kama mbili zikaelekea huku. Kufika hapo hivi, gari lilisimama hapo. Wakalea wakapiga mabomu kama mawili kuja huku. Na baada kidogo kuenda hivi kwa mbele yake, ukaja kuangalia matamaki tayari yule mtoto ameshapigwa risasi huko. OCD na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa waliwahi kuja hapa. Tukawaambia kwamba wanakimbiza watu na watoto wadogo tunao humu na wanazagazagaa wanapiga mabomu ovyo ovyo.
Sawa. Ndugu zangu poleni. Nimepata ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji hapa. Nimewasiliana na viongozi, lakini nikasema nipite hapa. Nimeambiwa kwamba binti ana changamoto pia, mama yake hana uwezo wa kuweza kumtibu. Unasikia tangu jana amepata shida, wanasema anasikia maumivu sana kwenye mguu na kama kuna kitu ndani, lakini walipaswa kumpeleka apigwe x-ray ili tujue kuna nini ndani. Wameenda kumpa huduma ya kwanza na amekaa pale, lakini kesho saa 8 mimi na wenzangu tutakuwa hapa. Nachoomba watu wa hapa, huwa matukio yanatokea hapa na ni kweli yanatokea, watu wanalalamika sana. Inapokuja kwenye vyombo vya kisheria kwamba toeni maelezo, watu wanakwepa. Hiyo pia inaleta shida. Kwa mfano hapa tayari wameshaanza kusema kwamba sio risasi. Maelezo ambayo yanapeleka kwa viongozi ni kwamba sio risasi.
Risasi
Umeelewa? Lakini hata kama ni bomu, bomu itakiwa kazi yake ni kutawanya watu ambao wamekusanyika pamoja. Na mama hapa alikuwa anauza ubwabwa na mboga zake hapo, kwa ile biashara ifanye ilisimama.
Ishe hiyo.
imesimama,
Kwa kesho tuzungumze, tupeane taarifa. Matukio yote ambayo amezungumza tutakapo tuyazungumze. Sawa sawa. Eneo hili lilikuwa lipi watoe fidia.
ndio
Wenyewe wakasema gharama imekuwa nini?
kubwa,
Kubwa. Kuna mtu anahoja lakini nataka niende kumuona yule binti pale hospitali afu namna ya kumsaidia.
mgonjwa.
Mheshimiwa Mbunge, hakuna kitu usichokijua hapa. Ukweli usimamie, tusaidie, tunaonewa mbunge. Lakini jana mimi shahidi, wakati kijana yule Miraji anakamatwa, tulikuwa tumekaa naye hata kwenda hata huko, lakini alikuja akakamatwa bahani hivi, tuko naye. Haya maisha, mheshimiwa, tusaidie, tusio waoga kwenye haki, ukweli utabaki kuwa ukweli.
Hapa tupo hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime, makao makuu ya halmashauri, ambapo ni katika mji wa Nyamwaga. Na hapa tumekuja na mgonjwa wetu kutoka kitongoji cha Mruambe, kijiji cha Kiwanja, kata ya Kemambo, ambako usiku kwa mkelo nilipata taarifa kupitia picha za binti wa miaka 16 ambaye alipata majeraha katika furukushani kati za kufukuzana kati ya polisi na vijana wetu. Sasa nilipojaribu kufuatilia leo nikaambiwa mgonjwa wetu yuko katika hospitali Sungusungu pale Nyamongo, na tangu jana alikuwa hajapata huduma. Alipata huduma ya kwanza, lakini anasema anasikia maumivu kwenye majeraha na anahisi kama kuna kitu ndani. Nilipojaribu kufuatilia nikaambiwa kwamba wao wananchi wanasema mwananchi huyu amepigwa risasi, wengine wanasema kwamba ni mabomu, wengine wanasema kwamba amejeruhiwa na kitu chenye ncha kali, wengine wanasema kwamba ni mawe. Sasa nimeenda kumchukua kule Nyangoto Sungusungu, nimepata ushirikiano na MO hapa, tumepata gari ya serikali ambulance, tumeshaingia kwenye chumba cha mionzi hapa ili afanyiwe uchunguzi wa kuangalia nini kilichopo. Baada ya matokeo ya x-ray machine, ripoti yake itatuonyesha kwamba ni kweli alipigwa risasi au ni bomu au ni jiwe au ni majeraha mengine, na baada ya hapo hatua zingine zitafuatilia. Lakini kutokana na tukio hili, na mwezi uliopita pia kulikuwa na mauaji yalifanyika hapa Nyamwaga, tulimpoteza kijana wetu ambaye pia alipata majeraha huko chini kwenye karibu na maeneo ya machimbo, na vijana kadhaa wamepoteza maisha. Sasa nimetangaza kwamba kesho kuanzia muda wa saa 8 nitakuwa na mkutano wa hadhara pale Murwambe, na kwa hiyo natoa wito wananchi wa Nyamwaga, Komalera, Nyamichere, Nyakunguru, Kiwanja wenyewe, Kerende, Mlito, Nyangoto, tukutane pale katika eneo la Murwambe, na wale wenye taarifa sahihi juu ya majeraha, maumivu, Uonevu. Tuzungumze ili kupata taarifa, na baada ya kupata taarifa za kutosha na kusudia kuzipeleka mbele ya serikali ili kuweza kuchukua hatua. Hapa kama ikithibitika kwamba ni askari alimpiga mtoto risasi, lakini ni mtoto ana miaka 16, lakini pia ni mtoto wa kike. Kama ikithibitika kwamba kweli ni risasi imetumika, ningeomba serikali ichukue hatua kwa askari ambaye anaweza akachukua hatua kama hiyo kuumiza watu. Utaratibu wa sheria unajulikana. Kama kuna mtu ambaye amevunja sheria, anaenda kuvamia mgodi au kuchukua mawe, anapaswa kukamatwa na sio kupigwa risasi wala kupigwa mabomu au hata kuumizwa. Anakamatwa, anaenda mbele ya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Wavute subira, tupate taarifa za kiuchunguzi za kitaalamu na baadaye tutaweza kuchukua hatua. Na kwa maelezo zaidi tukutane kesho saa 8 mchana Mruambe Kiwanja Nyamongo kwa mazungumzo zaidi.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.